Lihimidiwe jina lako, kwa kuwa jina lako ni lenye nguvu na mamlaka. Baba mtakatifu, Baba uketie mahali pa juu, Baba mwenye mamlaka, Baba mwenye utukufu, Baba Mungu, jina lako ni jina kuu, jina lipitalo majina yote. Tunasema asante kwa wema wako, tunasema asante kwa nafasi nzuri. Baba, tunasema asante kwa kuwa umetupa kibali kuwepo machoni pako. Asante Baba kwa mema, asante kwa uwezo wako, asante kwa yote yaliyotendeka, asante kwa ibada zote zilizotendeka. Baba umeonekana, asante kwa kuwa ni Mungu anayestahili kutukuzwa. Baba mtakatifu, Baba mweza yote, Baba uketie mahali pa juu, namwombea mtumishi wako ambaye anaenda kusimama. Naomba Baba mtie nguvu, naomba Baba mwezeshe, maana yeye atasimama tu kama chombo, anahitaji kutiwa nguvu. Baba, naomba umtumie sawasawa na cheo chako. Asante kwa kuwa ni Mungu unayestahili. Baba, mapenzi yako yatimizwe. Baba, kanisa lako naliweka mikononi mwako. Naomba Baba upate kuligusa kanisa lako, achilia nguvu zako, achilia mamlaka yako yatende kazi katika kanisa lako. Navunja ile zote za yule mwovu shetani, mipango yote ya yule mwovu shetani ambayo ilikusudia juu ya kanisa lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nazikemea, hazina nafasi. Roho za mapepo, roho za kichawi, nazikemea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, naomba Roho Mtakatifu atawale mahali hapa. Roho Mtakatifu atende kazi kwa kanisa lako. Achilia nguvu zako, achilia nguvu zako Baba kwa kanisa lako. Asante kwa kuwa ni mwema ndiye mweza yote. Asante kwa kuwa ni Mungu unayestahili kutukuzwa. Asante kwa kuwa ni Mungu ambaye si kiziwi usiweza kusikia na si ambaye huwezi kushindwa na usitende. Asante kwa kuwa ni Mungu mwaminifu, Mungu mweza yote. Asante kwa machache mengi nategemea kwako, ndani ya jina la Yesu Kristo aliye hai.
Asante Yesu Kristo Mwokozi.
Amina.
Asante Baba mfariji mwema, wewe usiyeshindwa na chochote, maana ni kimbilio la wanyonge, kimbilio la wenye shida. Baba, utusaidie sisi watoto wako. Asante Yesu Kristo Mwokozi. Haleluya. Asante Baba.
Asante, asante. Basi kwa utulivu huo huo nimkaribishe mzee wa kanisa amkaribishe mtumishi wa Mungu. Watoto mkae mtulie hapo hapo, mkae mtulie. Leo walimu wenu hawapo, mkae mtulie hapo hapo.
Naomba watoto wote ingieni ndani, halafu leo muwe mmetulia sana. Wekeni viti vizuri, kae chini. Bwana Yesu asifiwe. Baba, katika jina la Yesu namsogeza mpako mafuta wako madhabahuni pako Mungu. Umempaka mafuta mabichi kwa ajili ya kazi yako. Mungu, ninakusihi Bwana majeshi, Roho wako Mtakatifu ukashuke katikati ya watu wako, maana wakusanyikapo wawili au watatu, Mungu huwa unakuwa katikati yao. Mungu, tunakusihi katika jina la Yesu, kanisa lako tumekuwepo katika hema lako, masikio yetu tunataka kusikia Mungu wetu nasema nini. Baba, tumia kinywa cha mtumwa wako akaseme Mungu yaliyo yako kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Mungu, tunakushukuru kwa sababu utakuwa pamoja na mtumishi wako, kwa maana Mungu umemwandaa tangu kuumbwa kwa ulimwengu, ulijua siku ya leo atakuwepo mahala hapa. Mtie mafuta Bwana mabichi, ili akanene kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ni katika jina la Yesu Baba naomba na kushukuru. Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu wetu ashukuriwe kwa mambo ambayo yamekwisha kutendeka mahali hapa, na hata kabla sijaenda kuleta ujumbe ambao amenipa kwa ajili yako, basi nahitaji nizungumze kile ambacho wewe umeweza kuungana nami au kuungana na askofu katika changizo iliyokuwa mbele yetu. Amen. Tumepata kiasi cha fedha 57,500. Hebu jipongezeni kwa makofi mazuri. Amina. 57,500. Mungu awabariki sana. Amen. Sasa tegemea hicho ulichokitoa kwenu naenda kupata, kama tulivyokwisha kufundishwa tangu asubuhi kuhusu mambo ya imani. Watumishi wa Mungu walikuwa wanatufundisha kwa njia ya uimbaji kuhusu nini? Imani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Ninamshukuru Mungu tena kwa jinsi ambavyo ameniwezesha kunipatia nafasi ya kuweza kusimama mbele yenu kwa lengo la kukumbushana na kufundishana habari za neno la Mungu. Amen.
Amina.
Kama nilivyokwisha kujieleza na kujitaja kwamba natokea Kijitonyama kwa Askofu Metusela Mpela chini ya mwangalizi Mwandembo akimsaidia Metusela Pa. Namshukuru Mungu niliweza kutuma kwenda Goba kufanya kazi ya Mungu na kazi ya Mungu inaendelea. Na nimshukuru mchungaji wa mahali hapa Tegeta kwa kuweza kunipa nafasi nikafika hapa ili tuweze kufundishana maneno ya Mungu. Kwa na uwezo wa kusema kwamba pana, lakini kaona vema ya kwamba niweze kusimama mbele yenu tufundishane neno la Mungu. Na niwashukuru pia na ninyi washirika. Angewaambia mlikuwa na uwezo kwamba huyo mtumishi wa Mungu hatumjui, tumfahamu, lakini mkasema baba, hamna shida, huyu mtumishi wa Mungu aje. Mungu awabariki sana. Haleluya.
Amen.
Sasa neno la Mungu huwa linasema katika kitabu chake kitakatifu ya kwamba maandalio ya moyo ni ya mwanadamu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bali jawabu la ulimi hutoka. Mumenielewa vizuri maana ya neno hili, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu mwenyewe? Mumenielewa? Ni kwamba kama haujajiandaa vizuri wewe mwenyewe mpokeaji, ukaandaa sahani yako ya kupokelea chakula, Bwana Yesu asifiwe, unaweza ukashindwa kupata chakula.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Na sahani ninayozungumzia si nyingine ambayo watoto hawa walizoea kupeleka kwa mama, mama niwekee chakula, anamwekea chakula. Sizungumzii sahani ile. Na hata hivyo sijawahi kuona mama au baba mtoto kama huyu anampelekea sahani iliyo chafu ina matope kwamba niwekee chakula, alafu mama akamwekea chakula. Sijawahi kuona. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini wewe unataka kuwekea chakula cha uzima cha Mungu wakati bado moyo wako hauna uko tayari kupokea? Amen. Ninazungumzia habari za moyo. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wako ukiwa safi, ukiwa vizuri, chakula cha Bwana kinakuja halafu unakipokea. Haleluya. Lakini kama hujaandaa sahani yako ambayo ni moyo wako kupokea, chakula ni vigumu. Ndio maana nikasema kwamba maandalio ya moyo ya mwanadamu mwenyewe. Kama utakuwa umejiandaa vizuri, kwa tayari, basi hebu tegemea neno ambalo amenipa Mungu kwa ajili yako. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi kichwa cha somo la leo tunaenda kujifunza juu ya kumfanyia Mungu kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Juu ya kumfanyia Mungu kwanza, kama tulivyokwisha kumfanyia Mungu kwenye changizo. Amen. Haleluya. Mungu amenipa neno tukumbushane na wewe katika kufanya kazi ya Mungu. Hapa alipokuweka anakwambia kwanza umfanyie yeye kwanza kabla haujafanya kitu chochote kile. Kwanza niwapongeze wazee wangu, wamenikumbusha kweli na wamenifurahisha. Mzee Muhira pamoja na yule mzee kule, wamenifurahisha sana. Ni wazee wameshakuwa wako vizuri, bado wanaimba nyimbo tena nzuri. Amen. Lakini vijana wapo, vijana wapo. Ukimtazama yule mzee kule umri anazo hapa, lakini bado anamtumikia Mungu. Amen. Mungu awabariki sana. Hiyo ndiyo hazina ambayo inaendelea kuonekana wakati ni watoto kama hawa walikaa chini, wakajifunza, wakaelewa, wakazingatia. Ndio Ndio matokeo yako kama haya. Kama hujakaa chini tangu mwanzo, hawa wazee wasingekuwa wanatuonesha hivi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Nimefurahi sana kwa uimbaji wenu. Amen. Mkiwa na wazee kama hao, ni kanisa la kujivunia sana. Amen. Na ndio maana hawezi kuchoka, wanaendelea kuwa wako vizuri. Amen. Haleluya. Sasa nimekwisha kupa kichwa cha somo. Tutaenda kuangalia neno la Mungu ambalo Mungu amenipa, lakini nikiwa nimeandaa swali moja. Je, leo wewe uko tayari kumfanyia Mungu kwanza? Hilo swali. Je, wewe leo uko tayari kumfanyia Mungu kwanza? Au si unaanza kufanya mambo yako ya Mungu baadaye? Bwana Yesu asifiwe. Sasa hili jibu ni la kwako wewe mwenyewe. Ukitaka baadaye ulitatue, utalitatua. Amen. Tumeona wapo watu wengi ambao wanaanza kufanya mambo yao kwanza, halafu ndipo wanafanya mambo ya Mungu. Hapana. Na ndio maana tunaweza tukawa na miaka mingi na muda mrefu sana, watu tunalalamika, Mungu Bwana tunamuomba lakini haonekani. Mbona Mungu anaonekana muda wote? Bwana Yesu asifiwe. Au wewe ndio umeshindwa kukaa kwenye channel yake? Na baraka za Mungu zipo na ni nyingi juu ya wanadamu aliowaumba, zipo ni nyingi tena za kutosha, lakini watu wanashindwa kuzifikia baraka za Bwana kwa sababu ya wao wenyewe. Tukisoma neno la Mungu Hosea 4:6, neno la Mungu linasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Maarifa gani? Maarifa ya kulijua neno la Mungu lina uwezo wa kiasi gani, utendaji wake ni wa namna gani, halafu wewe ulichukue ulifanyie kazi. Bwana Yesu asifiwe. Wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Je, leo wewe uko tayari kumfanyia Mungu kwanza akikuagiza? Tukiona mtumishi wa Mungu Elia katika kitabu cha Wafalme sura ya 17 na kuendelea, naomba tusome hapo. Nina maandiko matatu tu ambayo tutakayoweza kuyasoma na Mungu anisaidie twende vizuri, sitawachosha. Wafalme wa kwanza sura ya 17 kwanza mstari wa kwanza. Sijui kama watakuwa wameshafika wote, lakini kwa sababu nilikuwa nimekwisha kutaja mwanzo, kwanza mstari wa kwanza. Au ngoja nisome mimi mwenye maiki wasikize vizuri. Basi Elia Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii, ila kwa neno la Mungu, kwa neno langu, ila kwa neno la Elia. Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo neno la Bwana likamjia kusema, ondoka hapa, geuka uende upande wa mashariki, ukajifiche karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordani. Itakuwa utakunywa maji ya kile kijito, nami nimemwamuru kunguru. Bwana Yesu asifiwe. Nimewaamuru kunguru wakulishe huko. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Bwana, kwa kuwa akaenda akakaa karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordani. Kunguru wakamletea mkate na nyama asubuhi, na mkate na nyama Jioni, akanywa maji ya kile kijito. Ikawa baada ya siku kupita, kile kijito kikakauka, kwa sababu mvua haikunyesha katika nchi. Bwana Yesu asifiwe. Aliyoizuia Eliya. Mstari wa 8, neno la Bwana likamjia kusema, ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nime